Chukua mic.
Niko naye.
Hujambo kaka?
Salama kabisa, labda ya kwako.
Kaka Isaac, mimi ni mzima.
Kabisa. Naam.
Afya uko shwari eh?
Iko shwari kabisa. Naam.
Sasa mada ni je, Yesu alikufa msalabani au hakufa?
Mada ni gani? Wewe unakubali alikufa?
Mimi sikubali, hata nitashikwa bastola siwezi kukubali, afadhali nifume.
Haya, kwa hivyo ukubali hakufa?
Yesu hakufa msalabani,
Hakufa kabisa.
hajakufa.
Uko na andiko inasema hajakufa?
Nini?
Andiko.
Andiko gani?
Andiko linasema Yesu hakufa.
Sasa swali gani hilo unalouliza?
Si wewe unasema hakufa, lazima uthibitishe.
Hebu mpe mpe huyo.
Iseme Yesu hakufa.
Wewe acha maneno yako wewe. Sura ya 5, sura ya 3 aya 54. Soma hiyo sura ya 3 aya 54.
Bismillahirrahmanirrahim. Na Mayahudi walifanya hila
Mwenyezi Mungu anasema Mayahudi walifanya hila.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Hizo hila zao, wewe mpe maiki kidogo. Hizo hila za Mayahudi walizozifanya wewe unazijua?
Ila zao. Si Qur'ani inatuambia tu ni ila gani?
Qur'ani inasema, ngoja kwanza.
Tunajua ila
Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu alizipindua hila za Mayahudi.
za Mayahudi.
Hizo hila unazijua?
Sasa ila zao hizo, unajua ila ni nyingi.
Zilikuwa ni zipi? Ni nyingi.
Sasa hizo ila
Nakuuliza hizo hila za Mwenyezi Mungu anazokusudia hapo ni zipi?
sasa lazima Qur'ani tuambie ni ila zipi.
Ni hila zipi?
Maana sisi hatuwezi tukaweka maneno yetu hapo.
Aha, hila inayozungumziwa hapa katika sura ya 3 aya 54 mpaka ukiteremka 55, Mungu anasema hawatakuua hao maadui, sawa? Kwa hivyo hila inayozungumzwa hapo na Mwenyezi Mungu ni hila ya Mayahudi kutaka kumuua nani?
Aha. Kumuua Kristo.
Yesu, sawa?
Aha.
Yesu, Mungu anasema akazipindua hiyo hila, sawa?
Aha.
Kama Mwenyezi Mungu aliipindua, sawa?
Naam.
Kwa maana hiyo hawajafanya nini?
Haya kidogo kabla tujaendelea. Hii ujumbe Muhammad anapewa duniani, si ndio? Si ni wahai.
Kwani walikuwa wanataka apewe mbinguni?
Si tuelewane kwanza. Muhammad alikuwa duniani akipewa hii wahai, si ndio?
Alikuwa duniani. Ndio.
Yesu alikuwa ama hakukuwa?
Yesu alikuwa hayuko wakati huo, yuko mbinguni ashapaa.
Sasa atajuaje maneno ya mtu mwenye alikuwa mbele yake?
Atajuaje?
Naam.
Aha, atajuaje?
Si tumuulize Yesu mwenyewe.
Mpe huyo. Haya, sawa, mpe huyo. Atajuaje mwalimu?
Haya,
Suratul Alaq, soma. Wewe vipi wewe? Atajuaje? Mwenyezi Mungu anasema allama al-insanu ma lam ya'lam. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye anamfundisha. Wewe ni wa wapi kaka nawe? Bwana Mungu ndiye anayefundisha watu. Hata Yesu mwenyewe Biblia inasema alifundishwa na Mungu. Sawa? Sema ati Yesu Muhammad atayajuaje hayo? Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu, anapewa wahai.
soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Soma. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Amemuumba mwanadamu kwa pande la Adamu.
Endelea.
Soma na Mola wako ni karimu sana, ambaye amefundisha binadamu elimu zote hizi.
Soma. Endelea. Unaona, Qur'an inasema amemfundisha mwanadamu elimu zote hizi, mpe. Hata hiyo elimu ya kujua kwamba Nabii Isa ameenda juu, mwanadamu ambaye hata ni Mtume Muhammad pia naye ni mwanadamu, amefundishwa na nani?
Na Mungu sikatai.
Na Mungu, eh?
Naam.
Umekubali hapo?
Sasa tufanye hivi. Maana si kila nabii alikuwa na kitabu chake.
Kabisa.
Si ndio?
Asante kabisa.
Sasa maneno ya Yesu si yanapatikana kwa kitabu chake? Katika ndani ya kitabu chake kuna andiko linasema hakukufa.
Nini?
Ndani ya kitabu cha Isa kuna madai yanayosema ya kwamba hakukufa. Maana hii ni kitabu cha Muhammad, Quran. Sasa twende kwa kitabu cha Yesu tuulize kama alikufa ama hakukufa.
Kitabu cha Yesu kipi hicho?
Sauti hizi kipi?
Kipi?
Kwani haujui kitabu cha Yesu?
Nataka uniambie wewe ni kipi?
Haujui?
Nifundishe.
Daudi alipewa nini?
Daudi alipewa Zaburi, alipewa Injili.
Yesu. Kwa hivyo kitabu chake ni haya.
Ni Injili.
Ndani ya hiyo kitabu cha Injili kuna maneno kuna
Injili sahihi iko wapi? Injili sahihi, Injili iko wapi?
Injili iko wapi sasa? Ilete tuisome.
sasa ndani ya kitabu chake kuna maneno yanayosema hakukufa ama alikufa.
Nakuuliza hivi ili tuisome sawa sawa. Sasa hivi sahihi tukizungumza sahihi, Injili iko wapi?
Kwa hivyo hamjui kama iko.
Injili hakuna. Mwalimu mpe huyo wa Makabayo wa kwanza 1:54.
Iko wapi?
Wewe unaleta hoja.
Mwalimu,
Wa Makabayo wa kwanza 1:54.
mwalimu, kabla hujaenda kwa Makabayo, ndugu yetu, wasema injili moja au nyingi
Mimi nimeuliza ndani ya kitabu cha Yesu.
ambayo ni injili, sawa?
Si Yesu alipewa Injili?
Ni ngapi?
Si alipewa Injili?
Injili ngapi?
Si kwani ukisikia kitabu ni ngapi?
Nakuuliza wewe, alipewa injili ngapi?
Si Yesu alipewa Injili yake?
Ngapi?
Si ni moja?
Moja. Ipi?
Injili.
Mathayo au Marko ama Luka au Yohana?
Sasa mimi nataka nijue kwenyu leo. Hiyo Injili iko wapi?
Angalia baba. Wajua tusipelekane tu kama tairi kuzunguka kwenda ikirudi.
Naam.
Kuja hapo ukiwa serious.
Ehe.
Manake ndugu yako hapo hayuko serious.
Sasa ndio mimi
Maneno ya Mungu haitaki mzaha.
ndio sasa mimi nimeuliza.
Usifanye mzaha. Nasema hivi, sikiza, usifanye nini?
Mimi sifanye mzaha, nataka kujua
Mzaha kabisa. Injili ya Yesu umesema ni ngapi?
ni moja.
Lakini Biblia ina Mathayo, Marko, Luka na
Sasa mimi sijauliza Biblia, mimi nimeuliza mnitolee ndani ya Injili kwenye kitabu cha Yesu. Kama kuna andiko linasema hakukufa.
sasa iko wapi?
Kwa Qur'an.
Si ndio nataka mtuambie hiyo kitabu iko wapi?
Sawa, sasa mpe huyo. Wewe mpe huyo, utajua. Utajua hivyo vitabu vilienda wapi.
Hiyo injili iko wapi?
Hivyo vitabu viliraruliwa
Hivyo basi.
Ikatupwa.
vikachomwa. Sasa hii ndio maana huwezi kupata injili original, unapata injili kama alivyoandika Yesu.
Oh, kwa hivyo
Tena ngoja nikwambie kitu, ngoja nikufundishe, sio hujui. Mbona unakuwa mjuaji? Sasa hii hata ukitafuta Taurati yenyewe huwezi kuipata, utapata kumbukumbu la Taurati. Wakati Musa hajapewa kumbukumbu, Musa amepewa Taurati. Mpe huyo wa Makabayo wa kwanza 1:54, hapo ndio utajua. Wa Makabayo wa kwanza 1:54.
Wamakabayo ni kitabu gani hii? Kitabu gani hiyo?
Haya, nauliza kitabu gani?
Wewe unauliza kitabu gani?
Makabayo. Makabayo ya kwanza
Sikiliza Biblia inasema nini?
Sijui hiyo Makabayo, sijawahi kusikia.
1:54.
Makabayo ni kitabu gani?
Hiyo ndio Biblia ya zamani kabisa. Sasa hivi ukitafuta huwezi kuipata.
Makabayo ni kitabu gani?
Siku ya
Siku ya 20 ya mwezi wa
25 ya Kislevu mwaka wa 145
ya Kislevu, mwaka na 5,
waliweka chukizo la uharibifu
waliweka chukizo. Sikiliza, waliweka chukizo la uharibifu Mayahudi hao. Endelea.
juu ya madhabihu
Juu ya
na katika mji wa Yahudi
na katika miji
kila upande walijenga vidhabahu ya miungu
kila upande Endelea mwalimu, soma kwa nguvu, kwa sauti una Endelea.
ya miungu, wakavikiza wakafukiza uvumba miangoni ya nyumba za njiani na njiani, na
Makabayo ni kitabu gani ndani ya Biblia?
hiyo mapito tunajua.
vitabu vya sheria
Sikiliza hapo, Biblia inasema
Tunajua hiyo mapito yao.
Ni Makabayo gani?
na vitabu vya sheria.
walivyovipata,
We kaka, mimi naongea unacheka, alafu baadaye nikikuuliza swali usinisikie. Hebu rudia hapo, na vitabu
vitabu vya sheria walivyovipata walivirarua vipande vipande, wakaviteketeza.
vya sheria walivirarua vipande vipande, wakaviteketeza kabisa.
Mtu yeyote
Mtu yeyote,
aliyepatikana na kitabu
sikiliza, wakati wakivipoteza vile vitabu, mtu yeyote aliyepatikana
au aliyeonekana anaifuata sheria
au aliyeonekana wacha kitabu, ukionekana tu unaifuata sheria
alihukumiwa kufa kama alivyoamuru mfalme.
alihukumiwa kufa kama alivyoamuru mfalme. Mpe maiki kaka yangu, unaamini Biblia?
Naam.
Makabayo ni ipi?
Sasa swali langu kwanza,
Ngoja kwanza kaka, tatizo lako na maneno mengi wewe.
Kitabu gani ndani ya Biblia hiyo?
najua mimi wezi
Mimi nimetoa andiko, tunataka tulijadili, sasa unataka kulikimbia.
Makabayo ni kitabu gani?
hata hapo ndio mimi naingia.
Ngoja, nimekuuliza swali moja, swali moja.
Hebu nisomee Makabayo hapo.
Wewe unaamini Biblia?
Unajua unanitoa kwa mada.
Nisomee Makabayo.
Sija kutoa.
Umenitoa kwa mada. Mimi nimekuuliza ndani ya Injili kuna andiko moja nasema Yesu hakufa. Wewe unanitolea Makabayo. Sasa mimi nakuuliza Makabayo ni mtume kwa akina nani?
Subiri, subiri.
Alituma nani? Alitumwa na akina nani?
Ngoja, aliyetoka, ngoja kaka,
Ili maana Wakristo hawamjui Makabayo.
Hatuamini Makabayo.
ngoja kaka.
Utuambie huyu Makabayo alitumwa nani? Kama ni Madina
Wewe kuna Mkristo
Subiri kwanza
ama
hapa anajua
kaka,
wapi?
Makabayo?
usijifanye mjanja. Aliyetoka nje ya mada ni wewe.
Makabayo iko.
Wewe ndio uliuliza injili ya Yesu ni ipi? Ama hakuuliza huyo?
Sasa Makabayo ni injili ya
Sasa
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja, subiri.
Yesu.
wewe ukatoa Makabayo.
Subiri kwanza.
Makabayo ni nani?
Kaka,
Ni
Makabayo ni nani?
subiri.
nani?
Subiri kaka.
Maana Wakristo hawamjui.
Ngoja kwanza, usijifanye ati ni mjanja.
Hatujui.
Mimi nishahojiana na wajanja hata kukuliko wewe kaka.
Sawa, tutajua nani mjanja.
Ngoja, kati ya mimi na wewe aliyouliza injili ya Yesu ni ipi? Ni mimi ama ni wewe?
Sungetoa ndani ya Injili.
Ngoja, Ngoja kwanza. Aliuliza injili ya Yesu ni ipi? Ni mimi ama ni wewe?
Si mimi nimeuliza, nataka kujua iko wapi.
Ngoja. Unapouliza injili, injili ni kitabu ama si kitabu?
Si ni kitabu?
Kama ni kitabu, kwa maana hiyo umetoka kwenye mada ambayo tunahusiana, tunaingia kwa mada ya vitabu.
Kwa hivyo tuachane na injili kwanza.
Na mimi kama ngoja kwanza, ngoja. Na mimi kama ngoja kwanza.
Tuachane na hiyo.
Na mimi kama mwalimu nikiulizwa swali lazima nifanye nini? Lazima nijibu. Kwa hivyo aliyotoka nje ya mada ni wewe, sio mimi.
Sasa Makabayo ni kitabu gani?
Sawa? Eh?
Kwenda ujanja bwana.
Aliyotoka nje ya mada ni wewe. Mada ya leo, je, Yesu alikufa msalabani au hakufa?
Walimu, sisi wa Kristo hatujawahi kusikia kitabu inaitwa Makabayo.
Amani kidogo.
9, wacha nipige 9.
Hii Makabayo hatujawahi kusikia.
Ndugu yangu, mwalimu wangu yupo sahihi kabisa. Wewe ndio unashindwa kumwelewa, lakini mwalimu yupo sawa.
Hebu
Wewe umeleta mada kuhusiana na vitabu, unauliza injili ya Yesu, wakati ndani ya Biblia hatuoni injili ya Yesu, tunaona injili kama alivyoandika Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Makabayo ni kitabu ya nani? Hatuna habari hii Makabayo ni kitabu ya nani? Hii ni Biblia hii.
Tuna injili nne, alafu tunapata injili ya Paulo ambaye aliyotahiriwa, alafu tunapata
Na hii ni Biblia gani? Makabayo ni kitabu gani?
Sasa mimi
injili ya Petro ambaye aliyotahiriwa.
Hatuelewi.
Sasa hapa tunataka kujua ipi injili sahihi ya Yesu.
Hatuelewi.
Kuuliza hilo swali utashindwa kulijibu,
Wanapata wale wanataka wale
Hii
lakini mada iliyokuwa mezani ni je, Yesu
wanaoinjili.
Makabayo ni Sasa mimi nimeuliza injili iko wapi?
alisulubiwa au hakusulubiwa? Sasa ili tukusaidie, hebu mpe mwalimu wangu mic ili tukusaidie. Haya, ngoja mwalimu wangu azungumze kidogo, alafu tukusaidie na wewe.
Quran kuna baruani, kuna alfas, kuna ni moja.
Haya, Waislamu takbiri.
Chenye baruani inasema alfas haisemi hivyo. Wewe hata hujui kitu.
We kaka, we shida yako haswa ni nini? Yaani ile shida kubwa kabisa iko wapi? Hebu mpe mic. Ni kwamba Yesu amekufa, si ndio?
Kitu ya kwanza,
Sawa, si ni hivyo?
unajua kama unaelimisha watu lazima waelewe nini unafundisha. Sasa mimi niliuliza swali, injili ya Yesu iko wapi? Unanipeleka kwa Makabayo ambaye Wakristo hatumtambui, hatumjui kama ni mtume wa wapi ama ni nani.
Hata hatujawahi kusikia.
Subiri.
Alafu naam,
Asante, asante, sawa, ngoja. Ngoja.
Hebu nisome hiyo Makabayo.
Wewe kitabu chako ni kitabu gani?
kitabu changu ni Biblia.
Asante. Wamakabayo iko ndani ya kitabu gani? Ya Qur'an.
Nini hiyo?
Na kuuliza kitabu cha Wamakabayo kiko ndani ya Qur'ani?
Makabayo. Sijui mimi kiko ndani ya kitabu gani.
Si unaona kiburi chako hiki?
Maana Biblia hapa, toa Makabayo hapa.
Haima hakuna.
Nini?
Toa Makabayo hapa leo.
Na kuuliza hivi, kwani
Hii ni maandishi yenu.
Maana hii
ngoja kwanza wewe wacha mdomo kaka, ngoja kuulize kitu.
hakuna mtume anaitwa Makabayo.
Subiri kwanza wewe.
Hizi ni Kiarabu hii.
Asante, subiri kwanza.
Toa hapa
Kiarabu hiyo.
Hii ni nini?
Makabayo.
Hii ni Kiarabu bwana.
Subiri kwanza, wacha ujanja.
Hiyo toa hii Kiarabu.
Biblia kwanza nataka unielewe, Wakristo wako madhehebu moja.
Hii sio Biblia hii.
Eh?
Na kuuliza Wakristo dhehebu moja?
Alafu Kiarabu hiyo wameandika Kiarabu hiyo.
Sasa tuzungumzie madhehebu.
Subiri kwanza, nataka unielewe, ninakuja
Nisome hapa, hii ni
Biblia
hapa kwa kitabu.
nini?
yetu ndio hii. Hakuna Makabayo.
Wakristo ni dhehebu moja?
Wakristo wako na madhehebu tofauti.
Asante. Kila dhehebu wako na kitabu chao cha Biblia, kweli urongo?
Oh.
Sawa.
Sasa hii ni ya dhehebu gani?
Sawa, nakuuliza hiyo ngoja, subiri, wewe
Hii ni dhehebu gani?
Sema Kiarabu.
utajua.
Ah, mimi nataka kuelewa.
Biblia, hapana, ngoja.
Mimi nataka kuelewa.
Ngoja kwanza kaka.
Kina nani hii? Wakina nani?
Biblia
Inawezekana wewe
Wakina nani?
ya kina nani?
umekuja na majibu yako mfukoni, hukuja kufundishwa, sawa?
Ujanja hii ya wakina
Mumechapisha
Kama hujui,
nani hii?
Biblia bandia nyinyi.
nyamaza, usitake ufundishwe.
Hamna Kumbukumbu la Taurati.
Maneno mengi papa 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 na hujui.
Si ati
Mwanzo hamna.
Hii ni Biblia bandia.
maneno mengi nataka kufahamu.
Hii ni
Mwanzo hamna.
Hutaki kufahamu kwa sababu
bandia.
Maana hapa sioni Makabayo.
gani? Ngoja kwanza.
Hii ni Biblia ya Mwenyezi Mungu, hakuna Makabayo hapa.
Sasa kama umekuwa mjuaji, si unisikize?
Mwanzo si mwanzo hii.
Hakuna Makabayo.
Sasa nataka kufahamu nini na wewe ni mjuaji?
Hii hapa. Hakuna Makabayo.
Ni kitu gani nataka kufahamu na wewe ni mjuaji?
Sasa tufanye hivi.
Wacha tuchukue Mwanzo
Subiri kwanza.
Unajua mimi napenda
Subiri kwanza, subiri.
Mwanzo 1:1
kidogo kidogo tu.
Subiri kwanza.
haianzi hivyo,
Kidogo tu.
Ngoja kwanza. Ndio maana nikakwambia wewe hukuja hapa kutaka kujua.
na hii Mwanzo 1:1 inaanza vitabu vitano vya kwanza, yani hiyo ni verse 1.
Umekuja na majibu yako mfukoni. Chukua maiki mpatie huyo.
Hizi Biblia Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na ardhi.
Tukutane kesho.
Na hiyo.